Simba Sports Club hivi sasa wanapitia wakati mgumu kutokana na kipindi ambacho kinawakabili mbeleni cha michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Siku hii ya leo, baada ya klabu ya soka Simba kucheza mchezo wa ligi kuu wa mzunguko wa tatu dhidi ya KMC na kupata sare ya mabao 2-2, klabu ya soka ya Simba na uongozi wake wameweza kutoa taarifa kwa umma kumtangaza kocha mkuu wa muda wa klabu hiyo ya soka ya Simba. Taarifa ipo kama ifuatavyo. Taarifa kwa umma. Klabu ya Simba inamtangaza JUMA MGUNDA kuwa kocha mkuu wa muda wa kikosi chetu. Kocha Mgunda ataongozana na kikosi kesho kuelekea Malawi kwa ajili ya kushiriki mchezo wa mkondo wa kwanza hatua ya awali ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Nyasa Big Bullet ya nchini humo. Kocha Mgunda atasindikizwa na kocha msaidizi Selemani Matola katika mechi zote ambazo Simba itashiriki kwenye kipindi hiki ambacho klabu itaendelea kutafuta kocha mkuu. Uongozi wa klabu ya Simba tunaushukuru uongozi wa Coastal Union kwa kumruhusu kocha wao JUMA MGUNDA kujiunga nasi kwenye kipindi hiki cha mpito. Kocha JUMA MGUNDA ni kocha mwenye leseni A ya CAF ambaye anakidhi vigezo vya kuiongoza timu kwenye mashindano yanayosimamiwa na shirikisho la mpira barani Afrika CAF. Kikosi chetu kinatarajia kuondoka kesho Alhamisi kuelekea Malawi kwa ajili ya mchezo dhidi ya Nyasa Big Bullet utakaochezwa Septemba 10 mwaka huu. Imetolewa na Barbara Gonzalez, afisa mtendaji mkuu Simba Sports Club, tarehe 7 Septemba 2022. Hiyo ndio taarifa ambayo imetolewa na uongozi wa klabu ya Simba kumpa nafasi ya kuwa kocha mkuu wa muda JUMA MGUNDA ambaye ni kocha mkuu wa Coastal Union ambaye ataiongoza Simba Sports Club kwenda katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika ambao wanaenda kucheza na Nyasa Big Bullet. Nini maoni yako kwa klabu ya Simba kuweza kumpa nafasi JUMA MGUNDA kuwa kocha mkuu wa muda pindi wanaendelea kutafuta kocha mkuu ambaye atakuja kukinoa kikosi cha Simba Sports Club kwa kipindi ambacho kimesalia hapo mbeleni? Acha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Pia unaweza kutufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter. Tunatumia jina moja tu la Mwamba 5, na kwenye website yetu ni mwamba5.com.